Tumefika katika ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha hapa Kasumulu, Kyela, mkoani Mbeya, ambapo ni mpakani mwa Tanzania na Malawi. Ujenzi wa kituo hiki cha pamoja cha forodha utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza msongamano wa watu pamoja na mizigo ambao kwa sasa hivi umeonekana kuwa ni changamoto ambayo inarudisha nyuma maendeleo ya biashara katika hizi nchi mbili. Tunafahamu kabisa kwamba mwisho wa mradi huu utakapokamilika, mizigo pamoja na watu watapita kwa urahisi. Tutapata fursa ya kuona wataalamu mbalimbali ambao wanashiriki katika mradi huu, wakiwepo wakandarasi, kampuni ya ushauri pamoja na mshauri ambao ni jeshi la serikali TBA, ambao kwa pamoja wanashiriki katika kuhakikisha mradi huu unatekelezwa vizuri kwa kuzingatia viwango vya ubora, mikataba ili uweze kukamilika kwa wakati.
Hii ni picha inaonyesha mradi mzima wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha mpakani kati ya Malawi na Tanzania. Maelezo ya mradi wetu. Ukitokea upande huu ni Tanzania, upande wa Tanzania, na huku ni upande wa Malawi. Kwa hiyo magari yanayotoka Tanzania yatakuwa yanakuja hapa yakaguliwa. Jengo la kwanza hapo tunaita gate house. Kutakuwa kuna barabara kama zinavyoonekana. Jengo la kwanza hapa magari yatakuwa ya abiria, magari yote ya abiria, mabasi nini yataingia hapa. Abiria, watu wa immigration, zile taasisi zote za serikali zinahusiana na mradi huu zitafanyika hapa. Kwa hiyo jengo la kwanza tunaliita passenger building, ambalo ndio hili litajengwa hapa. Kutakuwa kuna parking za magari, unaona mabasi yatasimama huku, checking, kutoa passport na vitu vitafanyika hapa. Baadaye anapita huko na kwenda mbele. Lakini kuna jengo la linalofuata hapa tunaliita jengo la fire, kituo cha zimamoto. Hili litajengwa kwenye awamu ya tatu ambayo haianzi sasa hivi. Kuna jengo lingine hili hapa linaitwa la malori au truck building. Malori yote yanayotoka Malawi yatakuwa yanakuja moja kwa moja yanachekiwa hapa kabla ya kuzunguka hivi na kuendelea na safari. Hili linajengwa kwenye awamu hii, tunaliita jengo la malori au trucks building. Lakini kuna jengo la ghala, warehouse, pia linajengwa kwenye awamu hii. Katikati hapa kuna jengo lingine tunaliita service building, ni jengo la huduma. Hili litajengwa kwenye awamu ya tatu. Lakini kuna jengo lingine hapa linaonekana hapa, hili tunaliita livestock building, jengo la mifugo. Mipakani kuna kuhamisha mifugo kutoka nchi moja kwenda mwingine, kwa hiyo mifugo itakuwa inachekiwa hapa. Kutakuwa kuna uzio wa kulizunguka hili, mifugo yote itakuwa inakaguliwa hapa kabla ya kuruhusiwa kuingia. Mradi huu pia una miundombinu ya barabara. Barabara hizi zote zinazoonekana zote zinajengwa kwenye awamu hii. Kuna barabara kama 14, vipande vipande vya kama 14. Lakini kuna miundombinu mingine, matenki ya maji, landscape na kadhalika. Huo ndio mradi wetu wa kituo cha pamoja kati ya mpakani Tanzania na Malawi.
Na hili ni jengo la ghala au linaitwa ambao ni warehouse. Kwa sasa liko kwenye hatua ya msingi, yani foundation, na ndio linaendelea kujengwa. Hapa sasa itakuwa inahifadhiwa mizigo ambayo maybe inaweza kawa imekamatwa kule na watu wa custom, kwa hiyo inahifadhiwa hapa kwa ajili ya kupata maelezo zaidi na ukaguzi zaidi. Hapa tulipo kwa sasa hivi ni jengo la mifugo ambapo ukiliona unaona ni dogo, lakini hii ni kwa ajili ya ofisi tu ya wale watakao kuwa wanaangalia ile mifugo watakaa wanakaa hapa. Lakini kutakuwa na uzio utakaozunguka eneo hili ambapo ndipo mifugo itakuwa inahifadhiwa. Kwa hiyo na hili jengo ni moja katika yale majengo 13 ambayo yanajengwa na mpaka sasa hivi liko kwenye hatua ya msingi. Kwa hiyo hapa baada ya hapa patajazwa na jengo litaendelea kujengwa juu.
Kazi yangu hapa sasa ni kusimamia au kusimamia shughuli za ujenzi hasa kwenye hatua kama ambavyo inavyoonekana hapa. Kinachofanyika hapa ni leveling. Kwa hiyo ile leveling, mkandarasi anapofanya kazi ya leveling hapa, mimi ndo nakuja kuhakikisha au kucheck kama kilichofanyika ni sahihi kutokana na mahitaji ya shughuli za ujenzi.
Ushirikiano ni mzuri sana. Tunafanya kazi kwa pamoja na ECG ni kampuni ya kimataifa, TBA, na sisi tunaweka uzoefu wetu. Kwa hiyo kuna manufaa mengi sana ya ushirikiano kama huu.
Oh, for this one is even for TBA and consultant ECG, we every job we start every job and also every plan we start before we all first discuss.
Katika mradi huu kila hatua ya kazi tunajadiliana na wataalamu wa TBA. Tunakubaliana, tunaendelea na kazi. Wataalamu wa TBA wana uzoefu mkubwa. Tunapokuwa na mashaka na kitu tunauliza na wanatupa mapendekezo na kutuwezesha kufanya kazi nzuri na kwa haraka.
Then this is we can do this or we can going like this. Then we first discuss, then we agree, then we some meter that engineer is approved, we can do this is fast.
We work with TBA, the staff. We have a good coordination with them, and we always coordination with everything, every activity before starting work.
Tunafanya kazi na wataalamu wa TBA, tunashirikiana vizuri, tunashirikiana kwa kila kazi na tunashirikiana kwenye kila jambo kabla ya kuanza kazi.
And
Nafikiri tuna muda na tunaendelea vizuri na kazi za kila siku.
I think we have
TBA wana wataalamu wazuri na wenye uzoefu wa kutekeleza mradi huu.
time and the procedure will.
Mimi kama mheshimiwa diwani nalipongeza na ninapenda sana wazawa wa nchi hii wawe makandarasi. Kikubwa tu ni kuangalia wanatimiza malengo ambayo sisi Watanzania tunayataka, yaani wasiwe wakipewa wanatuangusha. Lakini nina imani mpaka sasa hivi katika huu mradi ambao unaendelea kwenye kata yangu wamefanya kazi nzuri na kazi nzuri zaidi, na ninapenda wazawa waendelee kupewa nafasi zaidi.
Kama ninyi msingewepo kuangalia ubora, maana yake nini? Maana yake hata yule engineer au contractor wetu angefanya anavyotaka, lakini nyie mko hapa kwa ajili ya kufacilitate kuhakikisha kinachofanyika hapa kulingana na fedha, pia ubora unapatikana kulingana na hela ambayo tumeitoa. Kwa hiyo sisi kama serikali kwa upande wa kata tumefurahishwa na namna serikali imejipanga kuhakikisha mradi unakaa vizuri na wanafanya kazi vizuri, tuko nao vizuri. Tukifika hapa natupa ushirikiano wa kuangalia kile ambacho tunadhani ni vizuri kukiona, lakini mambo yanakwenda vizuri, ninaamini hicho.